Basi yano vile.
Unajua naziri washatabiri.
Ni huduma ambazo zinaongozwa na uwezo wa Roho Mtakatifu mwenyewe. Maana kwa akili na fikira za kibinadamu hatuwezi kuongoza huduma hizi. Na leo kumepitika utaratibu mmoja ambao sio wa wanadamu, sio wa kawaida, maana mambo yalichafuka kabisa. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni mwema, akatengeneza mazingira kadiri apendavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitengeneza haya mazingira kwa fikira ambazo sisi wanadamu hatuelewi. Maana kila mtu alijawa na wasiwasi, kila mtu akawa na wasiwasi, labda yawezekana, havitawezekana tena, havitafanyika nini, lakini kwa sababu mpango wa Mungu sio mpango wa mwanadamu.
Kile ambacho Mungu anachokipanga lazima kitimie. Haleluya. Haleluya. Asante sana. Inawezekana labda nasimama hapa au nitambui. Kwa majina ya huduma naitwa mtumishi Yohana Tito. Hayo ndiyo majina yangu ya huduma. Naitwa mtumishi Yohana Tito. Nakaa kwenye kata la Majengo ya pili na angalia kanisa la EPGC, Eglise du Pentecoste, Eglise du Pentecoste. Kwa hiyo ndiye kanisa ambayo naangalia pale la EPGC. Kwa hiyo na katika huduma hii ya ushirika, mimi ni kiongozi aidha mwangalizi wa huduma ya ushirika wa Uamsho Ulimwenguni, shirika la Uamsho Ulimwenguni. Mimi ndiye naangalia hiyo huduma, na sio hapa tu, iko sehemu zote ulimwenguni, maana tuna watu sehemu zote katika nchi, katika ulimwengu. Na Mungu amenichagua pamoja na kuwa mdogo, amenipa hiyo wazifa ya kuongoza hilo kundi, sio kwa akili zangu, bali ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu ifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na taratibu hizi za utawa tumezipewa si leo, hata wale waliotutangulia katika hizi huduma walizifanya, na sisi pia tunazifanya hizi huduma, kwa sababu ni huduma ambazo zinaongozwa na Roho mwenyewe Mtakatifu, pasipo kwa akili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla hatujasoma maandiko na hatujafanya chochote, tutamwalika akina mama wetu wa ushirika hapa kwetu Kongo, anaomba Mungu. Karibu kwa maombi.
Tata wangene, tata wa lana, tata umbile esine ikulu, atingene bikololebe tata linaba. Ona tena nibono babalanga senge, waikana nane. Tata tole obe susanyo, tole mobochobe mwami wetu, tole mobochobe tata, mane mangu na bikyanga ombe yetu, tole mobocho tawale betu tuunganine. Mwana wabe tanatenda le mwikambo Yesu, tole mobochobe ni botawale unganinewe ombe yetu. Tatende ele tapungu e. Yesu atende te byo bwilewe ibyalotenda. Tata tole mona baraka chobe chi ane mwingine ake. Yosi alotenda tata nibo ebe mwetumda ela si mwetumda tata. Bobasha bobe mwana ombe wetu na pelo chi angame mkutano wose mzima mwingine china la Yesu Kristo tu mwami. Amena.
Basi kina mama wetu wa Kongo na kina mama wetu wa Selile wanakuja ili kufunua au watoto wetu. Kina mama wetu wa vile agenda, kina mama wa vile basi wafunua watoto wetu. Hatuwezi tukahubiri na hawa bado hawajafunuliwa.
Shemasi, chukua utaratibu, angalia sasa fujo kule.
Lazima kwanza wafunuliwe ili tuhubiri sasa neno la Mungu.
Badada mwe tamuchireba mpaka bakumbowe.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nadhani tumekuwa katika sherehe hii Na ni sherehe ya watawa. Yawezekana labda somo alitapenya sana kwa watawa, maana ikiwa kuhubiriwa kwa watawa, tumehubiri sana somo za watawa, tumefundisha sana watawa. Yawezekana somo litapenya kidogo, lakini nikupe mwangaza kidogo kwa ajili ya utawa. Mtawa, unaweza kujiuliza mtawa ni nani? Mtawa ni mtu aliyekutanana na Mungu, aidha mtu aliyechaguliwa na Mungu akatengwa na watu kwa ajili ya kazi maalum fulani atakayoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtawa ni mtu aliyekutanana na Mungu, aidha aliyechaguliwa na Mungu akatengwa na watu, ina maana akawekwa faragani na Mungu kwa ajili ya maandalizi ya kazi fulani maalum atakayoifanya. Hakuna mtawa ambaye anakosa kazi atakayoifanya. Hakuna mtawa ambaye anakosa kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtawa lazima ana kusudi lake. Unapowekwa kwenye kitanda, elewa ya kwamba pana kusudi maalum ambayo imesababisha Mungu akuweke aidha akulaze hapo kwenye kitanda cha utawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja nikafungua habari za kitanda cha mtawa. Kitanda cha mtawa ni sehemu pa kutulia kwa muda. Kitanda cha mtawa ni sehemu pa kutulia kwa muda ili kusubiri mausia kutoka Bwana, kusubiri ufunuo kutoka Bwana, kusubiri ujumbe kutoka Bwana, aidha maongozi kutoka Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana watawa waga wanawekwa kwenye vitanda. Sio kwamba wanawekwa kwenye kitanda ili wakae pale kwenye prestige kwenye kitanda. Hapana. Wanawekwa pale kwa sababu kusubiri mausia, kusubiri mawasiliano yeye na Mungu, ujumbe fulani, unabii kutoka kwa Bwana mahali pale kwenye kitanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ujumbe zinatokea kwa watawa, utasikia niteni mtu fulani. Watawa wanapata hayo mausia wakiwa pale kwenye kitanda, na Mungu anaongea na wao wakiwa pale kwenye kitanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ile kitanda wanawekewa kile kitanda, ile mrago pale, wanalala pale, wanateseka pale kwa sababu ya kupokea ujumbe ile mafunuo kutoka Bwana. Na leo tutaongea somo ambayo inasema kusapotiana katika huduma. Kusapotiana katika huduma ndiyo somo letu la leo. Kusapotiana katika huduma. Na inawezekana tutasoma kwa urefu na tutasoma andiko moja tu kufuatana na muda wetu. Sipendi nisome andiko nyingi leo. Nitasoma andiko moja tu kufuatana na muda. Na kwa hili andiko napenda unifate kwa umakini, unifate kwa taratibu, ili angalao tujengane katika andiko hili. Elewa ya kwamba somo letu ni kusapotiana katika huduma. Kusapotiana katika huduma. Tutasoma andiko la Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, sura ya 19. 19 utasoma moja yake unaishia hadi 3, alafu utaruka 8 yake hadi 15.
Karibu kwa msomaji.
Tunasoma Mambo ya Nyakati 19 mstari wa kwanza hadi 3 unasema hivi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ikawa baada ya hayo,
Ndiyo.
Nahashi mfalme wa Waamoni akafariki, naye mwanawe akashika utawala. 2. Basi Daudi akasema, nitamtendea mema Hanuni mwana wa Nahashi, kwani baba yake alinitendea mema. Pia hivyo Daudi alituma wajumbe na kumpelekea salamu za rambirambi kwa ajili ya kifo cha baba yake.
Ndiyo.
Nao wakaenda kwa Hanuni ili kumfariji huko katika nchi ya Waamoni. 3. Lakini viongozi wa Waamoni wakamwambia mfalme, je, unadhani ni kwa sababu ya heshima ya baba yako ati Daudi ametuma wajumbe hawa waje kukufariji? Watu hawa si majasusi waliotumwa kuja kuichunguza nchi, kuiangalia, kuiangamiza na kuipeleleza. 8 inasema hivi: naye Daudi aliposikia habari hizo, alimtuma Yoabu na jeshi lote la mashujaa.
Ndiyo.
Waamoni walitoka wakajipanga kwenye lango la mji. Hali wale wafalme waliokuja walikuwa peke yao kwenye tambarare. 10 ikasema, Yoabu alipoona kuwa vita ni vikali dhidi yake mbele na nyuma, aliwateua baadhi ya wanajeshi hodari zaidi wa Waisraeli, akawapanga kukabiliana na Waaramu. 10 na ngapi mwisho?
15 mwisho.
11 ikasema, wale majeshi wageni waliobaki waliwaweka chini ya uongozi wa Abishai ndugu yake, naye akawapanga ili wakabiliane na Waamoni. 12. Yoabu akamwambia Abishai, ikiwa Waaramu wananizidi nguvu, utanisaidia, lakini kama Waamoni wanakuzidi nguvu, nitakuja kukusaidia. 13 inasema, basi jipeni moyo, tupigane kiume kwa ajili ya watu wetu na kwa ajili ya miji ya Mungu wetu, na Mwenyezi Mungu atutendee lile analoona ni jema kwake. 14 nasema, basi Yoabu na watu wake walisonga mbele kupigana na Wasiria, nao Waaramu walikimbia. 15 na mwisho ikasema, Waamoni walipoona Waaramu wamekimbia, nao walikimbia Abishai nduguye Yoabu akaingia mjini. Ndipo Yoabu akarudi Yerusalemu. Amen na Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Ndiyo, tumesoma kwa kirefu sana. Na kwa sababu tumesoma kwa kirefu, napenda unifuate kwa makini kwa habari hizi. Tumesema somo letu aidha teme yetu ni kusapotiana katika huduma.
Kusapotiana katika huduma. Kitu cha kwanza lazima uelewe ni wanani unaotumika nao katika huduma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Lazima uelewe ni stafu gani, aidha ni wakina nani ambao unatumika nao katika huduma. Lazima uelewe. Hata pia katika kanisa, ukiwa mchungaji, ukiwa mwalimu, lazima uelewe ile stafu pamoja na waamini unaotumika nao pia kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo utaweza kuliongoza kundi vizuri. Lakini usipoelewa, kuna maangamizo ambayo yatasababishwa na kundi yenyewe. Kundi unaloliongoza linaweza kukuingiza katika mtego, na kundi ambalo unaliongoza linaweza kukuponya katika mtego. Chumba ambacho unakiongoza kinaweza kukuongoza na wewe pia katika huduma, na kinaweza pia kukuangusha katika huduma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi habari ambazo tumezipata hapa ni habari za mfalme wa Waamoni. Huyu mfalme wa Waamoni na Nahashi ndiye aliyeitwa mfalme wa Waamoni wakati alipofariki. Wakati alipofariki mfalme wa Waamoni, mtoto wake akachukua ule utawala, akachukua yale madaraka ya baba yake. Huyu mtoto wake aliitwa Hanuni. Hanuni ndiye aliitwa mtoto wake. Sasa wakati alichukua yale madaraka, Daudi aliposikia ya kwamba mfalme wa Waamoni amekufa na mtoto wake kwa sasa anachukua madaraka ya baba yake, alifanya safari, alikusanya watu wake, akawaambia ya kwamba ni lazima tumtendee ndugu yetu, twende tumwangalie kwa ule msiba ambao aliupata kwa baba yake kufariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mara kwa mara tunafanya hivi. Mwenzako akishapata shida ya msiba, lazima uende umwangalie. Lazima uende twashibote ima ichawe makulu. Ima ichawe makulu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Daudi akasema ya kwamba lazima na mimi nende niangalie huyu mtoto wa mfalme, kwa sababu baba yake alikufa na kwa sababu yeye amekamata wazifa ya baba yake, lazima nitaenda nimwangalie. Akatuma baadhi ya watu. Sasa wale watu ambaye Daudi aliyewatuma kwa huyu mfalme Hanuni ambaye alichukua utawala kwa wana wa Waamoni, wakati walipofika kwenye miji ya wana wa Waamoni, walipowaona watu waliokuwa karibu ya mfalme, wakasogea kwa mfalme, wakamwambia mfalme, unawaona watu hawa? Watu hawa ambaye Daudi amewatuma kwako sio watu wema. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Bwana Yesu aturumie mkutano. Bwana Yesu aturumie. Na ndio maana nimetangulia kusema ya kwamba stafu ambayo unatumika nayo inaweza kukuimarisha katika huduma, inaweza kukuangusha katika huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu endapo uko baba wa chumba, endapo uko mama wa chumba, endapo uko reverend pastor, lazima ile stafu ambayo unatumika nayo lazima uijue, kwa sababu kuna mashauri mojawapo ambao watakuletea, na endapo watakuletea hayo mashauri, wewe kama wewe lazima uyachuje, lazima uyasikilize. Ikiwa ni mazuri unaendana nayo, na ikiwa ni mabaya unaongozana, unawaongoza ili mnatengeneza, ili mwende salama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wakati wale watu wa mfalme walipomsogelea mfalme, wakamwambia mfalme Hanuni ya kwamba watu hawa ambaye Daudi amepeleka kwako sio watu wazuri, kwa sababu wana lengo ya kuja kutupiga katika mji huu, sio watu wazuri katika mji huu. Basi ukishuka pale kumne na kuendelea kushuka pale hadi kusaba, utaona wale watu ambaye Daudi alituma ili kwenda kumwombolezea huyu mfalme Hanuni kwa kifo cha baba yake.
Waliwachukua wale watu wakawapiga. Hatua ya kwanza waliwanyoa, wakawanyoa kipara, wakawanyoa ndevu, wakawachania manguo, wakawachania manguo yao. Na wakati waliowachania manguo yao wakawa katika hali ya aibu, ikabidi warudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wakarudi. Na wakati sasa waliporudi, kanuni za Israeli walitengwa wale watu, wakapelekwa mpaka Yeriko. Maandiko yanasema ya kwamba walipelekwa huko mpaka ndevu zao ziote. Ina maana kwa wakati ule kwa Israeli hawezi kuwa pale unanyoa ndevu zako, walikuwa wakibaki nazo, kwa sababu wale watu waliwatenga na kundi, wakawapeleka Yeriko mpaka zile ndevu ziote. Ukishuka pale tu utasikia hiyo historia inasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati walipofanyiwa hivyo, wana wa Amoni na Washamu wakaelewa ya kwamba hivi sisi tumefanya hivi, tumefanyia taifa la Israeli hivi, tumefanyia Daudi watu wake hivi, lazima watajipanga ili kupigana na sisi, lazima watajipanga ili kutupiga tu, lazima tufanye nini? Tujikusanye, lazima tujikusanye. Wakajikusanya wana wa Amoni na Washami wakajikusanya, wakakodi magari, wakajikusanya pamoja na wafalme wao na wapanda farasi, watu wa vita wakajikusanya, ili walijua ya kwamba muda ni muda, vita vitatokea kwa hili ambalo tumelitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa elewa hivyo vita ni nani aliyo 16 Samueli wa kwanza 16 12 hadi 13.
Samueli wa kwanza 16:12 hadi 13 inasema hivi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Hivyo Yese alituma mtu, naye akaletwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Yule kijana alikuwa mwenye afya, mwenye macho maangavu na wa kupendeza. Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, sasa huyu ndiye, inuka umpake mafuta. 13.
Ndiyo.
Samueli akachukua upembe wake wenye mafuta akamiminia Daudi mafuta mbele ya kaka zake. Mara Roho Mwenyezi Mungu akamjia Daudi kwa nguvu, ikakaa tangu siku hiyo na kuendelea. Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesoma ili andiko la Samueli wa kwanza 16 na mstari wa 12 hadi 13 ili kutoa udugudugu labda kwa mafikira za watu. Mungu hachagui kama vile watu wanavyochagua. Mungu ana utaratibu wake wa kuchagua. Ni wakati ambao Daudi alipopakwa mafuta na Samueli. Samueli alitumwa ili kwenda katika nyumba ya Yese kupaka Daudi mafuta. Sasa wakati alipofika katika nyumba ya Yese, Yese ikabidi aite watoto wake. Akaita watoto wake waliokuwa kabla ya Daudi, wakubwa kuzidi Daudi, akawapitisha moja baada ya mwingine. Lakini Samueli akaangalia akasema, sio hawa. Ikabidi Samueli amuulize tena Yese, je, hakuna kabisa hata mtoto wako umoja? Sasa akasema ya kwamba kumesalia umoja tu, na huyu mmoja yeye yuko kule porini anachunga kondoo kule. Samueli akasema ya kwamba muiteni kwanza yule. Wakatuma watu kwenda kumuita, wakamuita Daudi akaja. Na wakati Daudi alipofika tu mbele za Samueli, Samueli akasema ndiyo huyu. Mungu akamwambia Samueli ya kwamba ndiye huyu.
Ndiye huyu na huyu ndiye utakayempaka mafuta. Alikuwa kijana mzuri, mwekunda kabisa, mzuri, macho mazuri, na alipakwa mafuta kati ya ndugu zake. Wandugu zake walikuwa pale, kaka zake walikuwa pale, jamaa yake ilikuwa pale, akapakwa mafuta, wote walikuwa wakiona. Na ndio maana taratibu hizi na kazi hizi, hawa waga hatuwapaki kwenye ndani, tunawapaka nje, hatuwapaki ndani. Kwenye ndani kule wanakaa tu, wanakaa muda wao kikeneo, wanatolewa, wanapakwa mafuta hadharani. Maana Daudi aliyapakwa, sio kwamba kwa uficho, sio kwamba watu wawili yeye na Sauli, yeye na Samueli tu, hapana. Hapo yeye na Samueli tu, hapana. Alikuwa kwenye wa ndugu zake, kati ya ndugu zake, wanakaa pale, wanashuhudia, wanaona namna anavyopakwa mafuta Daudi. Na ndio maana taratibu za hawa nao tunawapaka mafuta hadharani kwenye umati wa watu, watu wanaona, wanashuhudia namna wanavyopakwa mafuta hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutajiomba.
Baba mwenyewe Yesu Kristo Mungu, angalia jinsi tumeweka na hii ilete baraka katika mwili wa watu wako watakaomiminwa kumiminiwa mafuta hii kichwa na iteremke katika hadi mapindo ya nguo, kadiri vile ulivyopongeza wana wa Haruni kupaka mafuta hiyo. Kwa hiyo Mungu wetu, itoe mafuta ishara ili mafuta hii ilete nguvu, ilete mwenyewe, ilete Roho Mtakatifu, ilete maono mazuri na ndoto nzuri. Kwa hiyo Mungu wetu, tunaomba ili mafuta hii ya baraka katika siku ya leo na hadi maisha yao yote ya kiroho. Ni katika jina la Yesu Kristo tuomba. Amen.
Kwa siku da
Amini maneno
yote
yote kisima
maji yale ni
maji ya
uzi
mbinguni tuna uhodari na
kubwa maana
tuna
ya
amini maneno
Eski mnata muona bano bose lakini
kisima
na hizi simu zenu zinasumbua, mtoke kwanza, msogee nyuma.
kina
natoka msalaba
tuli
ya kunywa
Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hatamuonea, wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Nitaweka mkono wake juu ya bahari na mkono wake wa kuume juu ya mito. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe, uambie, hivi ndivyo utakavyowabariki wana wa Israeli. Utawaambia, Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki. Shamba la Mungu limeiva, tayari sasa kuvunwa.
Wavunaji mfike mbio, vuna mavuno yake.
Oya, Bwana wa
Bwana Yesu twakuomba, tumewatenda kazi, wakusanye miganda yote kwa Yesu Mwokozi mwema.
Bwana wa
Bwana Yesu twakuomba, aiye yolela, kusanye miganda yote kwa Yesu Mwokozi mwema.
Baba uliye juu ya mbingu zote, Mwana wa aliye juu Bwana
Wavunaji mfike mbio, vuna mavuno yake. Bwana Yesu twakuomba, tumewatenda kazi, wakusanye miganda yote kwa Yesu Mwokozi mwema.
Bwana wa
Bwana Yesu twakuomba, aiye yolela, kusanye miganda yote kwa Yesu Mwokozi mwema.
Baba uliye juu ya mbingu zote, Mwana wa aliye juu Mwenyewe uifanye mipanga ufanye maneno ya nguvu kubwa.
Bwana uwatawale na kuwaongoza. Bwana wabariki na usimamie wana wako.
Wewe ukamwokoa Daudi lakini huyo
Acha kinga tosha itokane Bwana, kila maanguko ya giza, kila jaribu Bwana lenye mwanadamu, kila jaribu Bwana la shetani, kila hewa Bwana ya kuangukia, kila hewa Bwana ya matatizo, kila hewa Bwana ya nasema katika jina la Yesu, na kubariki na kuongoza, Bwana ningehitaji Bwana, ningehitaji kuonekana.
Daudi mikono ya Sauli. Bwana, acha Bwana yako sema, acha mbingu Bwana imarisha Bwana, sasa Bwana, mbele hawawezi, hawawezi kwa maana kwa maana yako Bwana, wewe uchungaye
Acha matumbo yako ienee, acha baraka zako zienee, acha mamlaka Waepushe mabaya yote
Na wahudumu wake
Israeli,
Baraka
wako.
Wewe ni Mungu, wewe unatuma
dunia, katika dunia na jamaa za dunia isingewatawala wala kuwaongoza, lakini mbingu takatifu pamoja nao ziwafunike na kuwafunika juu yao, zichochee vilivyo ndani mwao, malaika watendakazi wakiwa pamoja nao, katika jina lako Yesu.
Yesu, acha uandae Bwana na wana ninaamini miguu zako zitafunguliwa kwa ajili ya kuwachochea na kuandaa. Wabariki mikononi mwako, waweze wafungue vipawa na karama. Yesu uwalinde, Yesu wachunge, Bwana uwasaidie, maana safari hii wao wenyewe hawataweza peke yao Masia, bali tunahitaji mwenyewe uwawezeshe, mwenyewe uwatawale, mwenyewe uwasimamie, maana jaribu ni nyingi katika huduma na kazi hizi, pasipo wewe hawataweza. Tunawakabidhi mbele zako, tunawaacha katika vitanga vya mikono yako. Masia mwenyewe uwasaidie, mwenyewe Bwana uwatawale, uwasaidie Masia katika huduma na kazi ambayo atakazozitenda. Asante Bwana kwa sababu leo hii tunawakamilisha, leo hii tunawaacha mikononi mwako. Tuna matumaini makubwa, mwenyewe utawatawala, mwenyewe utawasimamia, mwenyewe utawaongoza kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Tuomba na kuamini hivyo. Amen.
Amen.